Ukiona mtu anaongelea ushirikina, yeye ndo mshirikina. Na sisi tushamfua mara kibao kwenye kamera za Madale. Sawa, akiwa anakaa hapa nyumbani. Sawa, anafua, anashafia hapa nyumbani. Tushamfuma live na mambo yake. Haiwezekani. Sisi tunaamini Mungu. Diamond ana Mungu, ni mtu wa dua. Ndio maana anaongoza kujenga misikiti mingi. Diamond anaongoza kusaidia watu wengi. Diamond alimsaidia mzee Ngurumo, sio mzee wake. Sawa, alimpigia simu, Ema Diamond, mimi bana mwanangu bana ela hospitali Muhimbili, akamwambia mzee wangu, baadaye njoo uchukue gari. Love, Diamond ana love ya ukweli, ndio maana hatoshuka, hatofilisika na hawatomwangusha. Sababu ana love ya ukweli. Sawa, Diamond amesaidia watu wengi. Diamond ana cheni ambayo ametengeneza kuanzia chini. Kawasaidia watu, kawabeba watu, kawapa hela watu live. Kwa sababu Diamond hakurupuki. Diamond ameanzia chini. Diamond anatakiwa wewe kama ni kijana, ni mpambanaji. Wewe Diamond ni role model wako, yani role model wako wa kumwangalia maisha gani ambayo anafanya Diamond. Ameanzia wapi Diamond? Diamond anakutia moyo ukiwa kama ni kijana. Ila ukiwa una roho mbaya, utanuna. Diamond kiukweli ametuinspire sana sisi vijana kwamba maisha haya sio ya kukata tamaa. Maisha haya sio ya kulalamika. Maisha haya sio. Diamond ameitwa Freemason, Diamond ameitwa Sudomo, Diamond ameitwa Sofala, Diamond kaitwa Ankato, Diamond kaambiwa sio avuta unga. Sio leo ujue. Miaka hiyo haya ni marudio tu. Haya ni marudio. Kwa Diamond anachokifanya hafanyi kwa kufeki. Anafanya kwa sababu ya nchi yake. Anapambana. Diamond ndo msanii wa kwanza kuanza kuimba nyimbo za kampeni za CCM. Watu washtuka leo kwa sababu ana akili nyingi. Kwa mara anamuona mwanangu Tiffah Dangote anakwenda kwa hii anaimba, sio anaimba anakurupuka, anaangalia mbali. Anajua kabisa kabisa hawa watu itafikia hatua. Aliwaambia Diamond kwamba itafikia hatua msanii wangu mimi ndio atapelekwa sehemu agombane na mimi. Aliongea Diamond. Lakini itavizo watu watoi. Lakini ikiishia hapo ndio msanii ambaye aliotusumbua kuwa na gundu na watu kutokumpenda ni bwana mdogo. Diamond alichukua mashehe akapigwa dua, akasomewa kwa heri ya Mwenyezi Mungu, tukampeleka mjini. Lakini watu walikuwa hampendi bwana mdogo. Lakini leo anapendwa, yeye kufanikiwa sisi ni furaha kwetu. Afanikiwe. Lakini sasa swala la kuongea uongo, acha kusema uongo. Anasema sio baba yake akija pale sisi tunamfukuza, sio mchawi. Ni uongo kwa sababu baba yake ndo alikuwa anapewa fedha ya msikiti wa Lindi wa Mtwara kule. Amepewa fedha kesh na Diamond. Mimi nikiwepo nimemchukua mzee wake na mwapia tena. Wallahi wa billahi nimemchukua mzee wake nyumbani kwake kwa mzungu pale, nimemchukua pale mzee wake Mbezi ya juu pale, nimemchukua mzee nimpeleka pale Kariakoo, tumenunua spika za msikitini, tumenunua waya na waya zikawa zimepelea, nikatoa mimi hela za msikitini. Muulize na anajua. Sawa. Kwa kama tulimchukua mzee wake achukue fedha ajenge msikiti tukamwamini, yeye ni nani? Lakini aweke wazi nyumba aliyokuwa anakaa mama yake Salasala ya Diamond, mbona hajaongea? Gari alomnunulia mama yake ile Aria iko wapi leo? Mbona hajaongea? Asifiche fiche vitu. Sisi ni mkono wetu, ni kijana wetu, ni zao letu. Kuongea nalo kiukubwa sana ni kuchafu adabu. Tunamfundisha tu kwamba mwalimu ni mwalimu. Yaani mwalimu ni mwalimu tu. Hata kama utakuwa rais utakuwa nani, mwalimu ni mwalimu tu. Sisi hatupe walimu wetu tuliomfundisha. Yeye kuwa mkubwa, kuwa nani, ni juu yake yeye. Lakini sisi ndio tumemfundisha njia zote. Sasa asikae sehemu akatamba sehemu, akawaongopea watu, akawaambia watu. Lazima ajue kuwaambia watu kuhusu swala la mkataba, kuheshimu kazi za watu, afundishe watu. Sababu watu wengi sana wamemfollow vijana, wanamsikiliza, awafundishe watu. Kuwamfollow watu sio ustar, ni ushamba. Kuwamfollow watu sio ustar, ni ushamba. Diamond watu wengi sana amewafollow rafiki zake, tena wengine wa kawaida. Mimi Diamond amenifollow. Lakini yeye anasema anampenda Diamond, ana picha Diamond hapo mkononi. Lakini picha ya Diamond mkononi alimfollow Diamond. Diamond alimpost albamu yake, akaujua akasema eti hajaona. Sasa kama wewe mtu umeshamfollow na hapa futa hii picha, futa, umeenda kule mbele uko nje, unaingia sehemu, unaingia na hii picha, mimi ni msanii wa Diamond. Tunapigiwa sisi simu, tunaambiwa kwamba kijana yule bado anatembea jina la Wasafi. Sababu kule ataongea nani? Hiyo kampuni yake watu hawaijui.
Bado ni ndogo, ni changa, hatumlaumu, bado ni ndogo, ni changa, hawamjui. Kwa hiyo tunaona sasa juzi main point kubwa sana ni Rayvanny. Rayvanny kampiga na kitu kizito sana. Yaani kamtia muhaho sana Rayvanny. Rayvanny akiwa ndani ya Wasafi, alichukua tuzo la BET. Yeye hakupenda. Kwa sababu kaza pale ndio kaza kutoka pale Wasafi. Akaona kwani tuzo hii achukue yeye. Lakini imeenda imeenda imeenda, mwisho wa siku Rayvanny huyo ameimba na Maluma, akaona hii mbona hatari sana. Sasa dogo akapagawa. Akapagawa, lakini za ndani kabisa mzigo umekata. Mzigo wa benki, mzigo alichukua kwa Vunja Bei umekata. Sasa Vunja alimpangusa. Sawa? Kwa sababu dogo hana adabu. In short, dogo hana adabu kabisa. Hajawahi kuposti duka la Vunja wala bango la Vunja. Mimi najua ujue. Yaani Vunja si mwana. Alimsaidia kaka mdogo wake tu. Hajawahi kuposti duka la Vunja Bei, hajawahi. Sasa hizo watu hawajui. Dogo habebeki, dogo hasaidiki. Lakini sasa watu wengine wanasikia ndugu yangu, biashara hizi ni hela. Diamond katia hela kipindi cha corona kwa Zuchu milioni 400. Wewe unazo? Sawa, amechukua ukumbi, brandi, nyimbo ile hapo sio katia nyimbo zile za Zuchu, video, sawa. Show kali, tiketi pale zimeuzwa. Msanii mdogo Zuchu kaenda pale katia hela. Hakuna kitu kigumu duniani kufanya kazi na mwanamke. Nakupa hiyo. Mimi niko kwenye makampuni mengi sana. Nafanya kazi makampuni kibao nafanya nao. Hakuna kitu kigumu duniani kufanya kazi na mwanamke. Inabidi uwe na akili sana. Diamond katia hela kwa Zuchu. Sasa Diamond ya beti anakaa chini, anamlia Allah wake, anachukua hela yake, anamsaidia mtu. Lakini baada ya kumsaidia kuna mkataba, ile ni biashara sasa. Swala la kuja kukusaidiwa ukiwa umeiva, ukiambiwa tukae chini, angalia mkataba wako. Hiyo ni biashara. Usichanganye ushikaji na biashara. Usichanganye usela na mkataba. Hapo ndio watu sawaelewi. Na watu ukiwaambia wana panic. Eh, bwana, haiwezekani. Ndio maana Simba haongei. Simba sasa ni vitendo tu. Afika sehemu kibunda. Afika sehemu basi.
Okay. Issa, tubaki hapa kwenye swala la mkono. Mara baada ya Harmonize kusema vile kuwa ile kauli kwamba Diamond anakuambia leta mkono tushindane, imerudishwa ile picha ambayo kwenye msiba nadhani Diamond alikutana na Alikiba na alipojaribu kumpa mkono Alikiba kama ngumi fulani hivi akumpa mkono, watu wakaunganisha dots kwa labda Alikiba anajua situation nzima ya Diamond Platnumz kuwa anashiriki kwenye hizi mambo na nini.
Hapana, hapana. Diamond anategemea Mungu. Kwani ukimpa mtu mkono, si ngozi moja? Mungu si mmoja. Hai, Diamond anategemea Mungu. Kwamba tusalimiane, sisi binadamu. Kuna kufa, kuna kuzikana. Tusalimiane tu shekhe. Kwa hiyo Diamond alimsalimia Ali kama brother wake. Sababu wakati mimi namjua Diamond kwa nyumbani kwetu pale. Ni washikaji tu. Na hana ubaya wote na Alikiba. Diamond yuko peace kabisa. Ila Ali ana yake mwenyewe, anajua mwenyewe. Hatujui anajua mwenyewe. Kwa hiyo alimsalimia kama brother wake. Lakini kwa sababu kwenye muziki na mafanikio amemzidi. Ndugu yangu lazima ukunje bro. Wewe rafiki yangu, mimi naendesha Crown, rafiki yangu nipo na Diamond. Kuna wasanii kama mimi na kitu bongo hawana hata gari. Huwezi kumpenda Diamond. Kabisa mimi nimeangalia. Juzi nimeenda pale naangalia hivi huko kwenye tamasha. Usanii anaingia na Uber, anaingia na Uber, anaingia na boda boda. Wasanii wamechoka bro. Mimi na nawili, gari inanukia, full tanki, full service, Diamond. Huwezi kumpenda Diamond. Kabisa nakwambia. Kuna watu wanapenda kuwa karibu na Diamond. Angalia juzi wakati anaingia harusini, kuna chawa yule wa Harmonize. Ameingia tu pale jamaa akageuka hivi.
Cha Harmonize nani unamzungumzia?
Fahamika bana kipindi cha umbea umbea akageuka hivi.
Mwijaku?
Sio ndo huyo, sio ndo nani, akageuka hivi. Yaani anatamani na yeye awe kwenye crew yetu. Mimi nimeingia pale saa 6. Sio kama nilikuwa nimelala. Kazi zangu busy, tuko busy sana sisi Wasafi. Sawa? Uende huku, una mambo ya kazi, uende huku, uamke, watu wanyooshe, dakazi anyoshe, ulale kidogo, uamke. Yaani sisi tuko busy. Yeye pale saa 2 yuko pale sababu hana cha kufanya. Saa 2 po yuko pale. Sawa? Sisi tumeingia pale saa 6. Mimi ningepa pale saa 6 kamili, Esma ameingia saa 6 dakika 20, Diamond ameingia saa 7 kasoro, Madangote ameingia saa 7:30.
Sio sisi, watusamee. Shughuli zetu wenyewe za nyumbani tunachelewa. Kwa sio sisi, tuko busy sana. Ukiwa busy unakuwa hutulii. Ukiwa busy unakuwa mtu ambaye unakuwa busy na vitu vingi sana. Kwa hiyo tunamshukuru Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Wasafi tupate ubize huu kila siku. Allah atujalie ubize huu ambao mkubwa na ubize ambao ulionyooka, na Allah atujalie ubize huu uendelee. Allah atujalie riziki iliyofunguka. Allah atujalie Wasafi tu ni watu ambao tutawasaidia watu na watu watusaidie, mashabiki zetu wapate nguvu, wawe na akili kubwa, akili za kuambiwa wachanganye na za kwao. Lakini wajue kabisa kuwa Wasafi na kumuona Diamond ni vitu hivi tofauti. Yaani kuwa Wasafi na kumuona Diamond ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa Wasafi hadi ukafukuzwa, hujawahi kukutana na Diamond.
Kitu ambacho nimeona na comments nyingi sana za watu, wanasema kuwa mara baada ya Diamond kuingia pale, Aristotle akapoteza focus yake. Yaani hakujali tena watu wengine wale ambao walikuwa kwenye harusi siku ile, akaanza kufocus na Diamond. Lakini pia alifocus zaidi pale ambapo Diamond alipokuwa akitoa pesa, akawa anamsifia sana kwa jinsi ambavyo watu wengine wanasema kuwa alikuwa kama amewadharau hawa watu wengine wanakamati na vitu kama hivyo. Kwako hiyo unaona?
Kwanza hiyo ni uongo. Kwa sababu mimi nimeingia pale saa 6, tulikuwa tunaangalia YouTube live. Kamati ilipewa heshima yake, ikajitambulisha. Aristotle aliongea heshima yake, aliwaheshimu watu wote, akawashukuru watu wote, aliongea pale Bucha Bei, shughuli kwa safi kabisa. Lakini kwenye watu haikosi kitu. Kwenye watu hakosi maneno. Alivyoingia Diamond Platnumz, wewe unajua Diamond akiingia sio shughuli tu, hata ikiwa msiba. So hata ikiwa msiba, misiba mingi sasa hivi Diamond anaombwa hawai sana. Hawezi kuwahi, yuko busy. Sasa bora asiende, asipoenda tena au lawama. Diamond akiingia popote, Diamond amejaliwa na Allah, nyota yake ni nyota ambayo inawaka muda wote. Kwa hiyo huwa umpendi au unampenda, ukimuona lazima ushangae. Na hii si kwa nini. Ndugu zangu mimi walinadisia kwenye sherehe yangu ya harusi. Ndugu zangu wanampenda sana mdogo wangu Ali. Akamwambia Issa, kiukweli leo tumeshangaa sana. Yaani tumesimama bila kutarajia. Mdogo ana hatari sana. Yaani alipoingia sisi tukashuka tukasimama. Sio yeye. Mwenyezi Mungu anakupa kitu fulani cha nuru. Neema Maula unakuwa nayo Sheikh. Ndio maana Diamond kukusaidia haangalii dini, haangalii undugu, haangalii ushikaji, anakusaidia kwa wakati. Hata wewe siku moja nataka kidogo niko na Simba, namwambia Simba, mwangalie kijana huyo anakaa wapi? Au safiri kweli? Wallahi na nakuambia, yani siku nikiwa na Simba kama utakuwa live sehemu pale, mimi nitamwambia Diamond hivi. Mimi nitamwambia Diamond, mwangalie mwana yule. Kwa sababu kisha nioji sana, alafu akija na pia pikipiki. Kwa hiyo atakufa na hali ya hewa barabarani. Kwa hiyo mimi kama binadamu na unajua blaza, kuna wasanii Dar es Salaam hajui maana ya push start, hajui wala hajawahi kutumia. Na wanaimba vizuri, wana mafanikio, lakini bahati mbaya tu nzuri. Na sio kwa nia mbaya. Allah anasema usiwadharau watu. Hatuwadharau. Lakini sisi Wasafi tuko busy, tuko vizuri. Na utaka kujua msanii ana hela, angalia watu wake. Ukienda kwa na mdogo, huyo anajiita sijui nani nani. Wasanii ndugu zake wanapokaa, wanakaa store wote. Mimi najua kuna mmoja ambaye nimepanga sehemu moja nimepanga vigeto la kupumzikia, na yeye amepanga nyumba kama ya pili, amepanga chumba na sebule. Sasa ndio kijana kabisa, ndio mwana kabisa niona. Kwa hiyo hata watu wake wenyewe wanaishi kwa taabu. Kwa hiyo sasa ukitaka kujua mtu ana fedha na ana kibunda, kwanza watu wako. Angalia Platnumz, anzia juu watu wote, angalia maisha yao wanaishi. Kabisa angalia. Afu mwangalie Baba Levo. Kaja Wasafi muda gani? Anakaa wapi? Anakaa gorofani Baba Levo. Ana gari gani? Anaishi vipi? Anakula nini? Afya yake Baba Levo. Baba Levo anavyoongea. Sio kama anaongea vile kwa sababu gani? Ana uhakika. Ndio maana Baba Levo asifiki kila mtu. Ukishakuwa kwa Diamond ni top. Hakuna bwege nyingine yoyote kama Diamond. Sasa huwezi kumlaumu Aristotle, Aristotle. Haiwezekani. Platnumz ametoa kibunda kaka. Katoa kibunda, ametoa kiwanja.
Sio kwa lazima, kwa love, sababu Aristotle ana nyumba, ana gari, ana ofisi, utampa nini? Utampa nini? Na Aristotle anampost Diamond kwa mapenzi. Hajawahi kupewa hata 100. Ndio siku yake ile ya tukio. Naam.
Okay, kuna interview ambayo Babu Tale alifanya, lakini kuna baadhi ya watu wakaita wapumbavu. Alimuita mpumbavu Baba Levo, kuna Juma Lokole, lakini pia kuna watu wengine na nikaona wanakutagi wewe kuwa na wewe ni moja ya listi ya wapumbavu, na wewe upo kwa sababu wanasema kuwa unaweka ile wanahitaje mnaweka bifu, naweza nikasema mnachochea bifu baina ya wasanii. Hii kwako imekaaje?
Mimi na heshima yangu kubwa sana. Kubwa sana. Usinikompare na mtu yoyote kabisa. Kabisa nakwambia. Mimi tukio la kwanza mimi tofauti na mtu yoyote. Na wajua wasanii wengi. Mimi washikaji wangu ni kina Dully, Dully Sykes. Nakaa backstage, nawasaidia kina Dully, tuenda kwenye mashow na kina Dully. Miaka hiyo watu mjini hata wapo au naongea. Kwa sasa mimi heshima yangu kubwa kwa sababu bwana mdogo akiwa pale Madale. Nasikia wakati wa bishana kati ya bwana mdogo yule wa kule Mtwara na Issa, nani kawahi kwenda Wasafi? Bwana mdogo tumempokea pale Wasafi. Pokea pale Wasafi, alikuwa anakaa pale Madale, anaosha vyombo pale, anafua, akiwa bado hajaanza kufanya kazi zote ya kuimba, anasaidiwa sasa. Huko ndo kusaidiwa sasa. Utakapo utafua, utakula bure, utakaa pale nini. Lakini pale kuna kamera, kuna nini. Tunaona alikuwa anafanya pale. Alikuwa anataka uharaka. Ndio maana akaforce paka birthday yake iwe sawa na tajiri. Tukamshangaa sana. Lakini mwisho wa siku kuna show moja ilifanyika Coco Beach. Hapo Coco Beach hapo. Hiyo show ni show ambayo ilikuwa ni ya bure. Ilikuwa ni show ya bwana mdogo. Sisi tukaenda pale, nikachukua watu wangu, tukaenda pale. Tukaenda pale, tukakaa mbele pale. Anakumbuka yeye, tukakaa mbele pale, tukashangilia sana kumbrand. Tuna brand dogo. Dogo tumembrand dogo. Baada ya hapo show ikawa ni ya kawaida. Dogo ni mzito, hawezi kucheza mzito. Hawezi kucheza mzito, muoga, alikuwa muoga yani wa watu. Tutampa ile confidence, jiamini. Cheza. Ana jukwaa ile, mwangalie kaka kama Diamond amefanya. Akaja paka nani pale nani Sinza pale ofisini, fanya pale Sinza, akachukua simu yake, akajiselfie. Akasema kumbe ania yake bana. Yule mtu mbaya sana yule. Mtu mbaya sana anakurekodi. Yaani ule muda wote, yaani ule muda wote anakupoteza, muda wote anakuua ujue. Mtu mbaya sana yule. Akachukua simu yake, akarekodi. Akaimba Sister Du usitoe mimba ukawa kama ya kuendelea. Alafu sisi akatuambia sisi tuimbe Sepetu. Sepetu sisi akatushtaki. Alafu yeye akatukataa. Alafu ile video kama video usipost, akaipost. Akatrend ujue. Alivyo trend kwa maslahi yake yeye ya mjini kutrend. Diamond tukamwambia, akaongea na Wema. Wema ni mstaarabu sana dada yetu, ana huruma yake, akatusamehe. Lakini kama angekuwa ni yeye angetufunga. Kwa sababu ana roho mbaya sana. Yeye angetufunga sisi. Lakini haikuishia pale. Mimi ulisikia nilifanya interview fulani na watu fulani online kuhusu mtoto fulani hivi, msanii wa Mwanza. Ikaenda hivyo ile interview, yeye akatoa maagizo na watu wake, mimi nikamatwe. Ikashindikana kwa sababu gani? Mimi njia zangu bro ngumu sana. Mimi na njia ngumu sana. Na njia ngumu sana, yani njia zangu ni ngumu sana. Sababu mimi nimezaliwa mmoja ujue. Kwa mimi huyu mimi ukinichukua mama yake shughuli imeisha ujue. Si kwa watoto wangu wale sita, si kwa mamangu mzazi, si kwa familia yangu nyingine. Kwa sasa ikawa na njia ngumu sana. Kwa hiyo ilivyoishia pale nikaona si watu wazuri hao. Lakini haijaishia hapo, tukapambana sisi kumbrand dogo. Dogo alipobrandiwa akawa ni viburi wa redio za watu, ajibu watu ovyo nini. Alivyoachia ngoma ya Kwangwaru na Simba, hakuna redio yoyote ile ngoma iliyopiga. Hakuna redio yoyote au cha wake waongee. Hakuna redio yoyote ile ngoma iliyopiga. Na sisi kama watu ambao tulifanya ile kazi kwa roho moja, kwa heshima, ni msanii ambaye alikuwa ni mgumu sana watu kumpenda. Tulipambana usiku na mchana, boda boda, kwenda huku, kuna makompyuta, kutoa hela, kufanya nini. Na ulikuwa mwanangu kipindi kile kama radio fulani ile kubwa haikupigi, maana yake sio msanii. Sisi tulipambana, Kwangwaru ikaenda, Diamond akampambania, tukaishia hapo. Tulipoishia hapo, Simba akaniambia Issa, Kampeni sasa hivi tuhamie Kariakoo. Tuhamie Kariakoo. Angalia mitaa iliyochangamka mizuri. Diamond akatoa bajeti milioni 300, 300, 400. Tukaja Kariakoo kama ni mara tatu au mara mbili kumwaga hela kwa wale machinga nini, hela za Simba zile. Ndio maana nakwambia hawezi kurudia tena ule mchezo kwa sababu sio wake, ni watajiri. Hawezi tena. Alirudiaga kule Mbezi Kimara, alitoa 30,000 akiwa juu pale magorofani, 30,000. Aje amwage hela kama ile alomwaga pale. Hawezi. Lakini hajaishia hapo. Sisi tukapambana tumbrand. Kumbrand msanii shehe ni hela. Kumbrand msanii lazima utoe fedha. Sawa, utoe fedha. Diamond Platnumz hakuna binadamu kama Tanzania hii aliyotoa wasanii na wakaenda, aliyosaidia madensa ambao wanakaa vizuri, aliyowasaidia washikaji ambao wanaishi vizuri. Hakuna. Wasanii wote wanafiki, wanakunja hivi. Wanacheka naye hapo, ukiambia nataka 2000 akwambia hela sina. Wote wanafiki. Ndio maana Diamond hajamfollow mtu yoyote, anafollow watu, anasaidia watu. Yaani Diamond hana shida. Naam. Na hii sisi tunafanya kwa sababu gani? Ya love. Diamond Platnumz anajua love ni nini maishani. Diamond kutaka akuzingue, mdharau shabiki yake. Yaani ukitaka Diamond asikupende, mdharau shabiki yake. Yaani kaa tu hivi, alafu akuone labda unaongea na, yaani unamvimbia shabiki wake. Anakuzingua. Akwambia Issa, hawa ndio sisi watu wetu. Hawa ndio love yetu sisi. Hawa ndio sisi wanatupandisha na wanatushusha. Diamond anaheshimu sana washabiki. Ana adabu, ana love, ni fighter jukwani. Anachoka. Wewe huoni? Nenda kamwambie paka leo bro.
Bana Issa ana madini mengi sana. Nadhani tukianza kuongea hapa tutamaliza. Sasa Issa, mimi nataka nikupe nafasi ongee na watu ambao wanakufuatilia, lolote ambalo nalo.
Mimi niwaambie tu kwamba akiza kuambiwa uchanganye na zako. Na Diamond ni mtu ambaye anapenda watu sana. Na Diamond alifanya kazi ya mziki kwa love, na ilifikia hatua baada ya kushakuwa na hela nyingi sasa ya kuchukua watu wengine ni wapush. Kuna wasanii wangapi ambao wafanya hivyo? Davido, Wizkid, Burna Boy, Bongo amejaa kibao hapo wasanii wakubwa. Sawa. Kwa nini hawachukui watu? Wanaogopa maneno. Kuna watu wa nyumba kubwa ila anakaa peke yake kwa sababu gani? Anaogopa maneno. Kwa watu ni matajiri, hawataki watu kwa sababu gani? Wanaogopa maneno. Kuna watu wana uwezo kutoa msaada nini? Hataki, anaogopa maneno. Na sikupi hela baadaye ukabadilisha maneno. Hela yako kumbe ina gundu. Ndio maana Simba anamwachia Mungu. Simba anamtegemea Mungu. Anachukua watu, anajenga misikiti, anapiga dua zake, anamwachia Mungu. Haogopi mtu yoyote. Diamond atakufa, Diamond binadamu wa kawaida, Diamond analala, Diamond ana hisia, Diamond. Sasa ukisema Diamond eti Diamond sio hivyo bro. Diamond huwezi kumchafua leo. Diamond alichafuliwa na watu wengi miaka hiyo ikashindikana. Leo tajiri. Diamond leo ni bilionea. Chukueni mifano kwake. Diamond pale amefikaje? Ana V8, ana V8, Escalade, Escalade, ana Rolls Royce, ana X6 iko 1, ana Prado. Pale kafikaje? Ndio chukua mfano. Diamond anatoa magari kwa washikaji. Anatoaje? Mifano chukueni pale. Diamond ana nyumba nyingi mjini. Anafikaje? Chukueni pale mfano. Acha kununa, acha kuumia. Kuna matukio mengi, kuna surprise nyingi za Simba, nyingi sana. Yaani mwaka huu kama atalia, atalia sana. Yaani kama ile atalia sana. Na mtu wa kiume yake ali bro. Mtu wa kiume yote ambaye anayepambana, anaaso, ali. Asilie, alia nini sasa? Unaona alia nini rafiki yangu? Kila siku mkataba, kila siku mkataba, kila siku mkataba. Kama kweli wewe ni mwanaume, ungeenda kwa Vunja Bei kupiga magoti. Alienda kwa tajiri Vunja Bei kumpigia magoti. Kama kweli wewe ni mwanaume, ila alienda kwa Vunja Bei, akamlilia Vunja Bei magoti. Nisaidie. Baada ya pale akaenda kwa meneja wake. Baada ya pale akaenda benki. Sawa. Na mpaka leo ana madeni. Si una hela? Pambana. Simba apigi magoti kwa mtu. Hati huruma kwa mtu. Diamond Platnumz. Sasa usishindane, tufanye kazi. Hawezi kushindana, afanye kazi.
Okay, bana, kama ambavyo umesikia maneno ya Issa Azam anakuambia Tusishindane, tufanye kazi. Mimi nimelibeba hilo, nadhani naye pia ambaye unatazama sasa hivi utakuwa umelibeba. Tusishindane, tufanye kazi. Hii ni Carrymastory TV, mtu ambaye anafanya ISSAAZAM anaonekana vizuri, si mwingine ni Danson TK. Fanya kumfollow kwenye Instagram account yake ili utishe zaidi. Until next time, bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.